Naam, nikukaribishe tena katika simulizi hii nzuri inayofahamika kwa jina la Maya, penzi lililokolea utamu. Mtunzi ni Asha Siraj, nami msimulizi wako ni Mr. Raphael Tizi. Sehemu ya 13. Tulipoishia sehemu ya 12 ni pale ambapo Nuran pombe zilikuwa zimeshaanza kumtoka taratibu, akifikiria namna ya kumweka Maya mbali na Shebi. Wow, wow. Wanajifanya wanajua sana mapenzi eh? Eti mapenzi ya Kihindi. Sasa naona hawanijui hawa mbuzi. Songa nayo sehemu ya 13. Baada tu ya Maya kuruhusiwa hospitali, Shebi aliomba kuwapeleka nyumbani, maana hakutaka kuona mtu wake akihangaika na mambo ya bodaboda wala daladala. Moja kwa moja walipanda kwenye gari na safari yao ikaanza. Wakiwa kwenye gari, muda wote Shebi alikuwa akimwangalia tu Maya kwa jicho la furaha, yaani alitamani ndoa hapo hapo. Nyie, mapenzi yana raha sana. Hey, yanaweza muua mtu aisee kwa dakika moja tu. Mdogo mdogo Shebi aliendesha gari huku kanyimbo ka namna fulani hivi ya kuvutia kalipigwa ndani ya gari hilo. Maya alianza kumshika Shebi mkono huku akiwa anamgusa. Shebi alimuuliza, "Nini shida Maya?" Hapana, nilitaka nikague mkono wako kwa lengo la kutaka kujua kama umevaa pete au la. Nikajua labda pengine una uchumba ili nikufundishe adabu sasa hivi. Oh, jamani Maya, nawezaje kuvaa pete ikiwa bado hujanivalisha wewe? Ila unaonekana una wivu sana eh? Haswa nina wivu kwa mtu ambaye nampenda na ameokoa maisha yangu. Yaani amefanya vitu vingi kwa ajili yangu, nawezaje kukosa wivu kwa ajili yake? Yalikuwa ni maneno ya Maya. Kaangalie macho yake vile Shebi alivyoongea huku akiwa anacheka. Oh mpenzi, kwa hiyo mimi nina macho mabaya jamani. Maya alionekana kulalamika. Sijamaanisha hivyo mpenzi wangu, yaani nimependa sana hayo macho yako. Alimsogelea na kumnong'oneza kwenye masikio. Si kwamba mabaya, bali yananifanya nijihisi tofauti kabisa nikikutazama Maya. Jamani wewe mwanaume umerogwa au? Maya, sijarogwa na mtu, bali umeniroga wewe hapo. Janet, hivi wewe shemeji yako umemwelewa kweli? Haya, lini mimi nikaenda kumloga? Janet aliwajibu. Jamani, yani mimi naona cha kuwasaidia hapo, nyote mmerogana yani, maana kila mtu amezuzuka na mwenzake. Maana mnaongea maneno ambayo yananifanya nikumbuke mume wangu huko alipo, ila tu ndo hivyo, kazi za watu zimemfanya mume wangu awe mbali na mimi. Shebi alidakia. Usijali shemeji, hiyo mada tuibadilishe, tusije kukufanya ukaanza kulia bule humo ndani ya gari badala ya furaha tena. Yaani nilie kama mtoto yani kama katoto kachanga. Wote wakaishia kucheka. Jamani shem, naanzaje? Hemu acha bana kunichekesha. Basi unahisi mimi ni kama nyie? Yaani kwa staili hii mkikosana tu siku moja, yaani mkikosa bila kuonana siku moja, basi nahisi itakuwa kilio sio cha mtu mmoja wala sio cha nchi hii, ni cha nchi labda ya Kenya au nchi jirani nyingine, labda Burundi au Rwanda. Hatimaye safari yao ikafika ukingoni. Janet alishuka huku Maya naye akisaidiwa na Shebi taratibu. Maya, hebu teremka taratibu usije ukadondoka, ili usinifanye mimi kuwa mgonjwa. Yani ukidondoka wewe, basi mimi huku ndo nitakuwa mgonjwa zaidi. Shebi, umechanganyikiwa au? Yaani mimi nidondoke alafu wewe ndo uumie na kuwa mgonjwa tena? Kusema ukweli, umenishinda tabia wewe mwanaume. Taratibu Maya alianza kutembea japo hakuwa na nguvu kivile. Shebi alifanya kazi ya kumshika Maya ili asije kudondoka, huku Janet akiwa amemshikilia mikoba.
Baada ya kufika mlangoni kwa Maya, Shebi alisita kidogo na kumwachia Maya mkono taratibu. Maya alimuuliza Shebi, nini tatizo? Hapana Maya, hatujaelewa. Hivyo kwetu kuingia ndani kwa mtu bila kukukaribisha inakuwa sio nidhamu. Jamani nyie, huyu mkaka amerogwa hivi. Janet, umemwelewa shemeji yako? Maya, sijarogwa, bali hizo ndo tamaduni zetu nyumbani kwetu. Ni kweli upo sahihi shemeji, Maya alidakia na kumwambia Janet. He, we naye usinifanye nifunguke. Lini ukapiga hodi wewe ukiwa unaingia kwangu? Maajabu kweli jamani. Basi hata wewe leo jifanye mgeni eh? Kwangu usiingie ndani bila kupiga hodi. Janet alijikuta akianza kucheka baada ya kuambiwa vile na rafiki yake huyo Maya. Nini? Hebu acha na kunichekesha Maya. Eti nianze kusema hapa mlangoni wakati tunaingia ndani kwanza. Janet alifungua mlango kisha wakazama ndani wote kwa pamoja. Wow. Maya, ndani kuko pazuri aisee, Shebi aliongea. Maya na Janet waliangaliana kisha Janet akasema, si ushukuru mbuzi wewe, uliondoka ukiwa umefanya usafi, ungekutwa na aibu kubwa leo mpaka ungeshindwa kuiepuka. We kuku, taratibu, Shebi asije akasikia. Janet aliomba kuondoka kwanza, akaangalia mazingira ndani kwake na kuwaacha wawili hao ndani. Basi baada ya Janet kuondoka, Shebi alimsogelea Maya karibu yake na kusema, Maya, nakupenda sana. Unajua ni namna gani nimehangaika kukupata wewe? Nilishindwa kulala kwa ajili yako. Nilitafuta ni mbinu gani niitumie ili niweze kukupata wewe. Nimeamini Mungu sio Asumani. Siku niliyokuwa nafikiria kukupata, Mungu naye akatenda muujiza wake, na sikufikiria kama itatokea siku moja mimi kuwa na wewe hivi karibu. Yaani nahisi ni kama ndoto hivi. Basi taratibu alimkumbatia na kumkisi. Jamani Shebi, nini unafanya? Unahisi Janet akituona itakuwaje? Kwa sasa mlango umefungwa na desturi yetu huwezi kupita kwa mtu bila kupiga hodi. Sio kwa Janet wangu ujue. Yaani mimi namjua mwenyewe yule kichomi paswa kichwa. Mimi pale alikuwa nazuga tu, wala hayo sio mambo ya Janet yani. Akiingia ni shwa mpaka ndani. Maya, achana na mambo ya Janet bwana. Kwa sasa mimi ninachokitaka kutoka kwako ni upendo tu na wala sio kitu kingine. Yaani usije kuwaza kunichiti, utanifanya nichukie na kuchukua maamuzi magumu zaidi ambayo hata yatakufanya hata wewe ujute kwenye maisha yako na uathirike zaidi. Nahitaji ahadi yako ya kuwa hautonisaliti kamwe. Naam. Unahisi ni nini kitafuata? Je, Maya atakubali kumpa hiyo ahadi Shadrack au itakuwaje? Tukutane sehemu inayofuata ya 14, tutajua ni nini kinaendelea kuhusu kisa hiki cha Maya.